Watu wengine wakanitusi kwa matanga ya Soita, wakasema wanajua kujipanga, sisi hatujui kujipanga. Na mimi nilikuwa nimewaambia Uhuru, kuja omba kura yako, mimi sitaki huyu mkora akuje hapa. Wakati nilimaliza kuzungumza, yeye akazungumza baadaye akasema Jirongo anasikia mbaya kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa mkono wake na nimejipanga na yeye kuja. Angalia hii mtoto na wewe pumbafu anasema nini? Yeye anajua yule mtu anazungumza maneno yake kweli. Mtu wewe, nimekuandika kazi miaka 7 umenifanyia kazi. Ungekuwa na akili ungefanyia mimi kazi? Ungejua kujipanga kuniliko ungenifanyia kazi? Nikamwambia mbio ya sakafuni huishia, na nikasema, na nilisema kitambo, uende juu urudi chini, hautakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nikisema nimesema. Tukaangalia hesabu, akakuja kusema yeye anatetea maskini. Mimi nikaenda nikachukua Martha Karua kwa sababu yeye ni maskini kuliko Ruto. Ruto yeye amekuwa kwa power miaka 10. Martha Karua, wewe hujui mama yake, wewe hujui baba yake. Mwanamke hana kabila, mwanamke atachunga kila mtu. Nimesikia wakizungumza maneno ya hustler tena, silikufa, silikufa kwa sababu haja yao kila wakati ni kuhadaa watu.
Siasa ya taifa letu imekuwa ni siasa ya biashara, na mimi nataka kuomba nyinyi, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa miaka 30 hajasikika mahali kwa mambo ya ufisadi hata siku moja, na leo Kenya inavuja ufisadi. Wamama wanalala njaa kwa sababu bilioni 2 zinaibiwa kila siku. Watoto wetu hawana kazi kwa sababu bilioni 2 inaibiwa kila siku. Na sisi tunajua ni kina nani wamesababisha hii ya maneno, na ndio ikawa vigumu mimi na wenzangu kukubali kukaa na wale ambao wanafanya taifa letu livuje. Na vile vile ningependa kuomba wale ambao walituacha wakaenda, waende wafanye siasa yao kwa heshima. Mambo ya matusi, sisi tunajua hivi karibuni mamake ndugu yangu Musalia Mudavadi alikufa, Mama Anna, na yule mtu ambaye alifadhili yale matanga yote alikuwa ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na si heshima mtu ambaye anakusaidia wakati wa majonzi wewe kutukana yeye na familia yake. Hiyo ni kupoteana heshima. Jambo la pili, inaonekana mambo ya gold imeingia kwa mifupa ya viongozi fulani kutoka huko kwetu. Mimi nimebeba msalaba mkubwa sana tangu mwaka wa 92. Nilifanya siasa na baba ya Gideon nikiongoza vijana katika taifa la Kenya. Wakati nikiongoza vijana katika taifa la Kenya, mimi nilikuwa mfanyabiashara na sikutaka mambo yote ya siasa katika biashara yangu, lakini kwa sababu ya ile heshima nilikuwa na mzee Moi, nikasema nitaingia siasa nifanye na huyu mzee. Wakati tulifanya hiyo siasa, uchumi wa taifa hili ulizoroteka mpaka mwisho, na wengi mmesikia watu wakisema YK92 ilifanya taifa la Kenya uchumi ikaharibika. Na mimi nimebeba huo msalaba, na nyinyi hamjajua ni nini ilifanyika. Uchumi wa taifa hili uliangushwa 1992, 1993 na wanasiasa wawili na muhindi mmoja. Ile kitu ilikuwa inaitwa Goldenberg. Na wale ambao Amuniamini, muende mufanye research. Ile nyumba ndugu yangu wamekuwa akiishi Riverside ilikuwa ya Kamlesh Pattni au haikuwa ya Kamlesh Pattni? Kwa hivyo wewe utaenda umekaa na mfisadi mwenzako, unaanza kusomea Wakenya mambo kuhusu ufisadi. Hiyo ni aibu. Na mimi nataka tufanye siasa ya ukweli, hapana siasa ya kuweka tumbo mbele. Tuweke wananchi wa taifa la Kenya mbele. Mimi ukienda uangalie kwa biashara yangu, huwezi kupata allotment moja mzee Moi alinipatia. Niko na makesi chungu nzima katika kotini, nimeshinda zote nikitafuta nilipwe mali yangu na serikali, siwezi lipwa. Hao hata mama zao wanazikwa na serikali na wanatusi serikali hiyo. Siasa inakufanya hata unakataa mama yako mzazi, Mama Anna, kwa kujipendekeza, unaanza kusema Rosebella Cherono mama yangu, na sisi tunajua mama yako ni Mama Anna. Hii ni aibu. Mimi mama yangu anaitwa Serina Ikonanga, hakuenda darasa, hakusoma. Mimi siwezi nikamkana mama yangu nijifanye yule mama alikuwa anafanya mama yangu asilale, bibi wa pili, sasa atakuwa bwana nini mama yangu kamili, kwa sababu najipendekeza kwa jamii fulani. Hiyo ni utoto na ni upuzi. Uchumi uliangushwa katika taifa la Kenya, ikaonekana Jirongo na vijana ndio wameangusha taifa. Nimevumilia miaka 30. Watu wa Goldenberg ndio waliangusha uchumi wa taifa la Kenya, na mmoja wao ni ndugu yangu, na Saitoti alilia 5.8 billion mpaka akafa. Na kwa sababu ni ndugu yangu, nikajua yeye amefanya dhambi, wacha nivumilie tu, wacha nivumilie tu. Lakini sasa huwezi kuendelea kufanya dhambi baada ya dhambi. Mimi nimesema tukiwa na wenzangu, ndugu yangu akitaka kuwa rais nitamsaidia. Sikujua jamii yangu imekuwa tomatoes, ambapo tuko kwa soko tunauzwa kwa Bwana William Ruto. Hizi pesa tutatafuta mpaka siku gani? Hii mali tutatafuta mpaka siku gani? Mimi na maomba msamaha nyinyi Wakamba. Hii maneno nataka kusema kule nilizaliwa Western, si hapa. Lakini nawaambia Mungu si Athumani. Ametuondolea wafisadi, amewaweka pamoja waende. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi na nikakuwa waziri wa Moi. Mimi nataka siku moja mtu asimame aseme Jirongo alichukua shilingi moja. Hakuna. Muangalie mali ambayo nimekuwa nayo, napigana na serikali wanilipe, mnionyeshe ni gani nilipewa na Rais Moi. Hakuna mali ambayo nimenunua. Hawa wamezoea vitu ya bure, kila kura ni biashara. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kalonzo umesimama imara. Tutembee pamoja kwa sababu katika taifa hili bado tuna wanaume wa haki. Katika taifa hili bado tuna wanaume wanataka taifa la Kenya liende mbele. Mimi na chama changu cha United Democratic Party UDP, tukiwa na Wiper, tukiwa na KANU, tukiwa na chama cha Martha Karua na Kenya, tukiwa na Bwana Muturi DP, tunataka tuketi pamoja na Wakenya wengine. Hatutaki kujaribu, hatutaki raundi 2. Tunataka tuketi pamoja na wengine, tupige hesabu, tujue tutapata namna gani Asilimia 60, asilimia 65 au asilimia 70 raundi ya kwanza tutengeneze serikali. Haswa nyinyi jamii ya Waluhya, jambo la kwanza uwe Mluhya kabla hujafikiria kitu ya kitaifa. Bamukatanga lakini wabarangira ingomba lyo muhuliranga. Na ndio sisi tunasema watu wa Jubilee mtakuja tuketi tuzungumuze, watu wa CORD mkuje tuketi tuzungumuze, lakini sisi tunataka haki ya jamii yetu. Nikisema hivyo haimaanishi mimi ni watermelon. Hapana, zambi ni zambi. Mundu nako libuoni ni muoni, si ndio? Mimi nataka tufanye kazi pamoja na serikali kama itatupa heshima yetu, lakini kama kazi yetu itakuwa ni kuchunga gate na kufagia choo, hii hatuna haja, kwa sababu wakati huu wale ambao wanatambia wako kwa serikali hatuoni kile wanatuonyesha. Naambiwa walianza na 250 wakarudi kwa 100, sasa ni 50 per week. Hiyo si kuwa kwa serikali. Kuwa serikali ni tofauti. Kuwa kwa serikali ni maendeleo, na hawa watu hawana shida, hasa na wewe rais. Ukitaka kuja kuomba kura hapa utapata, lakini taratibu taratibu taratibu. My neighbor William, taratibu taratibu, ukuje tukae, hakuna shida. Lakini kama dili yako itakuwa mbaya na ya mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu, tutapatia watu wetu. Na hata sisi mnajua vile vile ni wanaume, tunatafuta. Tukiona iko nafasi na iko mpenyo na tunaweza chukua, tutaenda tuchukue.
Ya mwisho, unajua my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka. Lakini unajua my friend, ni kujipanga, na nilikwambia, I told you, mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu ama namna gani jameni? Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona, mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole polepole polepole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata ala? My friend, tuendelee namna hiyo. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye ako msituni. So tujipange mzuri, maneno itaendelea namna hiyo. Tumekubaliana.